Kwa jina naitwa Viola, ni mwanaharakati wa kutetea haki za wanaume wote duniani. Kama kawaida, niko hapa na mwenzangu kwa ajili ya kujadili mada mbalimbali zinazoikumba jamii yetu.
Namna.
Hautaki watu wakujue?
Mimi watu wananifahamu, eti jamani hamnifahamu, lakini ni muda tangu mwaka jana.
Watu wamekumisi. Napigiwa simu kutoka Marekani. Sioni vipindi vyenu, namuona kuna mkaka fulani hivi anaitwa Nondo.
Hawajui tulikuwa likizo.
Tulikuwa likizo jamani. Tumerudi na mambo mazuri.
Kabisa. Tumerudi na nguvu mpya, hali mpya na vitu vinginevyo kabisa kabisa.
Kasi mpya.
Jina langu ni Mike Nondo.
Mada yetu ya leo ni kwa nini siku hizi mapenzi yamekuwa biashara? Yaani nipe nikupe. Nipe nikupe, mambo yaishe, kila mtu afanye mambo yake. Mtazamaji wewe unatutazama, kwa nini mapenzi siku hizi yamekuwa biashara? Na hapa mimi naweza kamuuliza Michael Nondo aniambie kwa nini siku hizi mapenzi ya biashara, na yeye anafanya nipe nikupe au kabalance sehemu moja.
Unajua mpaka unaweza kumuuliza mtu anayetutizama swali kama hilo, manake either imekukuta au watu wamekulalamikia sana.
Malalamiko ni mengi.
Malalamiko ni mengi. Sasa wao wanaokulalamikia wanasema kwa nini mapenzi sasa hivi yamekuwa biashara.
Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, kabla ya mimi sijayatoa malalamiko ambayo nayapata kwa watu, mimi nilikuwa nataka kupata experience kutoka kwako, au wewe unaonaje hili swala, kwa nini siku hizi mapenzi yamekuwa biashara?
Kwa kujaribu kuwawazia watu sasa, kwa sababu mimi haijanikuta bado na mimi haijanikuta, na ikinikuta sijui itakuwaje, kwa sababu huwezi ukajibu swali ambalo haujakumbana nalo.
Ni kweli.
Lakini kwa haraka haraka watu wengi wamekuwa wanalalamika. Sababu kubwa ni kwamba mioyo imeshakufa. Yaani kusema moyo umekufa sina maana kwamba watu washakufa sasa wamezikana, hapana. Ni kwamba yawezekana labda Viola ulimwamini sana mtu ukawa naye kwenye mahusiano ile kindakindaki, chake chako, chako chake, mmeenda, lakini mwisho wa siku akaja akakufanyia kitu ambacho kikakuumiza sana, kikafanya wewe ule uaminifu kwake ukapungua.
Yes.
Kwa mtu kama yule kumtrust tena kama mwanzo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo sasa wengi ndio wanasema kuliko kuendelea kumtrust mtu aliyeniumiza, ni vyema huyo huyo ambaye nilikuwa namtrust ameniumiza sasa hivi simuachi, ila sasa hivi akihitaji chochote kwangu tuzungumze biashara, ili yani bora tu anilipe nimpe huduma kuliko kuendelea kuweka moyo wangu afu aendelee kuniumiza. Wengi wamekuwa wako kwenye hiyo picha hiyo ya maumivu ya usaliti.
Kwa hiyo maumivu ya usaliti yanapelekea watu kufanya mapenzi kwa biashara.
Anaona kuliko kuendelea mimi kumpa huyu kama anavyompaga, yani kama mtu na boyfriend wake au mtu na girlfriend wake, bora tu nimuuzie, mambo mengine yaende. Hiyo ni uchunguzi ambao nimejaribu kupata kwa baadhi ya wadada, lakini pia baadhi ya wanaume, kwa sababu mwanaume pia aliyemwamini mwanamke sana anaona mi bwana kuendelea kumwamini huyu mtu afu kila siku ananiumiza, ukizingatia wanawake ni wengi, mimi nimeamua kuweka moyo kwake. Kwa hiyo saizi naangalia ana chochote kitu, yani sasa hivi imekuwa watu wanalingishiana yani kwamba mimi nacho na wewe unacho, kwa hiyo tupambane. Yani wewe ukiweza nihudumie, nikupe biashara, nikupe unachokitaka, au mimi nikuhudumie unipe unachokitaka, kila mtu achukue time zake.
Hii kitu nimeiona hata kwa baadhi ya wasanii. Ehe. Kuna baadhi ya kijana nilimuona pia naye anasema mwanamke akija kwake awe na hela, kama hana hela atafute watu wengine ambao huenda labda wako chini, lakini yeye anahitaji mwanamke.
Nadhani huyo ni Lukamba huyo.
Ni Lukamba.
Ni Lukamba, nimeona hata mimi nimejaribu kuona kwenye mitandao ya kijamii akizungumzia hilo swala, na alizungumzia kimasiara, yani yuko serious, anashauri kabisa na vijana wengine kwamba jamani, mwanamke akikufuata sasa hivi aje na pesa ndio umpe huduma. Sasa hatujui yamemkuta nini, ndio yale tunazungumza, yawezekana katendwa. Umeona, kwa sababu mpaka sasa hivi tukihesabu ndoa za Lukamba haraka haraka sijui ni tatu sijui ni nne, yaani anaweza akawa ni kijana mdogo ambaye ana ndoa nyingi ukiachana na Dulla Makabila.
Ni kweli.
Kwa hiyo yawezekana ndio tunarudi pale pale Lukamba, tumeona akishauri hadi vijana kwamba usideti na mwanamke ambaye hana hela.
Pia hata nilimsikia director, oh, ni director, si nishai kumsikia Onesmo, producer wa kipindi cha Ravidavi pale, ashai kusema kama mwanamke hana hela usidate, alisema usidate na mwanamke ambaye hana hela.
Producer huyo wa kipindi nadhani Wasafi pale. Yeye alitoa sababu zipi?
Alisema kama yeye hana hela afu una date naye, ina maana wote mnakutana, kila mtu ana matatizo yake. Ina maana yeye atakuja kwako kwa sababu ana uhitaji wa pesa. Lakini kama mwanamke akija kwako akiwa ana hela na maisha yake, ina maana kinachokukutanisha pale ni mapenzi. Au tena hapo kila mtu ana maisha yake.
Ambao kwa tafsiri ya haraka haraka mapenzi ni burudani.
Mapenzi ni starehe. Mapenzi ni starehe.
Yeah, ndio hiyo burudani yenyewe ambao, lakini sasa hivi mapenzi sasa hivi yamegeuzwa kuwa kama kitega uchumi.
Na ndio maana sasa hivi wanawake wengi wanalalamika kuwa hawafiki kileleni au hawalizishwi na wanaume zao kwa sababu ya mapenzi yamekuwa biashara. Kama mapenzi umeyafanya biashara, nani atakubali ufike kileleni?
Kila mtu ajipambanie.
Kila mtu anajipambania. Yaani hatua tunayofikia jamani, ni kila mtu anajipambania. Usipofika utajua mwenyewe.
Tumeamua biashara.
Kama kaja Mwajuma hapa,
Kama ni biashara. Nampa hela.
Mwajuma kaja akaenda kwa Asumani, Asumani ataka nakupenda, Asumani anaambiwa nipe 30,000 ndio nikupe mzigo. Asumani naye anaenda anajipambania, amemaliza,
Haina shida. Yeye anajikadiria 30,000 yake inapoishia anaondoka. No matter wewe Mwajuma kama umefika au hujafika.
anaondoka zake. Sasa ndio anakuja, kuna malalamiko yanakuja ya kuwa baadhi ya wanawake wanawalalamikia wanaume kuwa hawafikishi kileleni.
Kwa sio kwamba hawawafikishi, ila ni aina ya mahusiano au ya mapenzi yalivyo kwa sasa ndio yanasababisha watu ionekane hivyo.
Sasa
Yaani mtu mwanaume anaona yaani nimelipia hela alafu nihangaike kutumia akili yangu na muda wangu kumfikisha. Kwa nini tu mimi sijipambanie nikafika kadri ya uwezo wa hela yangu afu nikaondoka, yeye aendelee kubaki sana tumia pesa hiyo. Hey.
Ni hatari. Jamani, ndugu mtazamaji unayetutazama kupitia akaunti yetu ya Viola Mtetezi, hakikisha unadondosha komenti yako hapo. Wanawake wanalalamika hawafiki kileleni na mapenzi sasa hivi yamekuwa ni biashara, na hii biashara ndio inapelekea malalamiko hayo yote kutoka kwa wanawake.
Ambapo sasa kama kuna mwanamke yote anayetutizama sasa hizi anaweza akatuambia ni kwa nini unafikiri wanawake wengi wamekuwa wanalalamika sasa hivi hawafiki kileleni, lakini kwa wewe mwanaume unatutizama, tuambie ni kwa nini wanawake wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na swala la kufika kileleni. Lakini pia turudi kwenye mada kuu, tuambie ni kwa nini unafikiri mapenzi siku hizi yamekuwa ni biashara? Yaani wanawake sasa hivi bila hela upati penzi, lakini pia kuna baadhi ya wanaume sasa hivi bila hela upati penzi. Tuambie ni kwa nini unafikiri.
Tuambizane. Mimi na rafiki yangu huwa anaitwa Mary. Mary, shoga yangu popote ulipo leo nimekutaja.
Unamtumbua.
Na kutumbua. Rafiki yangu Mary ananiambiaga hivi, kama mwanaume anakuja kunitongoza, hana hela, tunaenda kufanya nini? Mimi na maisha yangu na mchumba wangu. Ana mchumba wake actually, ana mchumba wake. Sasa kama ana mchumba wake mwanaume anakuja kumtongoza, anataka nini zaidi kama sio mapenzi? Kama unataka mapenzi tupeane hela. Yaani wewe unataka mapenzi, mimi nataka hela. Nipe hela nikupe mapenzi, maisha yaendelee.
Kwa hiyo Mary yeye huwa anamsaliti mchumba wake.
Sijui.
Kuna kazi.
Tutafika, lakini tumechoka sana.
Kuna siku nilikuwa na katika harakati hizi za kufanya research za hapa na pale, nikawa nimekaa na kundi la wadada walikuwa kama wanne. Tulikuwa tunazungumzia actually mahusiano ya sasa hivi. Wadada wengi yani pale wao walikuwa wanalalamika kwamba hisia sasa hivi ziko kwenye pesa. Nikawa nabishana nao sana, kama naambia hapana, yani mwanamke anaweza akawa na pesa, mwanaume anaweza akawa hana pesa, lakini wakawa na hisia ambayo inafanana na vitu vikaenda vizuri, tuna mapenzi yakawa raha kweli kweli. Walinibishia mpaka kesho yake. Wao wanadai kwamba hisia za mwanamke ziko kwenye pesa. Kwa hiyo kuna wakati huwa wakiwa na waume zao, kama hao wanaume hawana pesa kwa muda huo, Mwanamke automatically anajikuta hana hisia. Nikasema mbona tunaenda mbali sana. Kwa hiyo sasa hivi imefika wakati mwanamke anakuwa na hisia na wewe mpaka aone pochi imetuna.
Sasa hivi mimi nawaonea huruma sana, nawaonea huruma sana kina baba, kwa sababu kama huna hela hata nyumbani mapenzi upati.
Nikaonea huruma sana wanaume zao. Wengi wamekuwa wanalalamika hivyo.
Yaani umeoa mke, umemlipia mahari, unamhudumia, lakini usiku jioni umerudi huna hela, mzigo upati. Imekuwa ni janga la kina baba, kila mtu analalamikia peke yake, wengine hawawezi kuongea, naishia tu kuguna na kusonya sonya. Lakini ni tatizo ambalo limekuwa kubwa